Eneo hapa tulipo ni eneo la Miguruwe, Mto Zinga kwenye eneo la barabara ya Nangurukuru Liwale. Barabara hii ina urefu wa kilomita 230 na barabara hii kwenye eneo hili baada ya mvua za kimbunga Hidaya, eneo hili la barabara ambapo ni daraja la Miguruwe la Mto Zinga. Mto Zinga umekatiza barabara hii maeneo manne kwenye barabara yetu. Na hapa kutokana na kimbunga cha Hidaya maji yalikuwa mengi yakazidi kiasi yakapita juu ya daraja. Daraja hili likaweza kusukumwa kabisa na kusogea pembeni na kuta zake kuweza kubomolewa. Hapa ni mojawapo ya kambi ambayo iliwekwa kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Na kwa sasa kama tunavyoona eneo hili limekamilika na barabara hii kwa sasa hivi ya kutokea Liwale hadi Nangurukuru inapitika. Yapo maeneo mengine ambayo yataendelea kufanyiwa matengenezo madogo madogo ili barabara hii iweze kupitika. Sisi kama wakala ya barabara TANROADS Lindi tayari tumefanya jitihada za kurejesha mawasiliano katika eneo hili la Miguruwe kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Innocent Bashungwa alivyotoa maelekezo yake ya kuweka kambi kwenye maeneo yote ambayo yameathirika na kimbunga Hidaya. Na kwa sasa barabara hii ya Liwale Nangurukuru kwa athari zote ambazo zililetwa na kimbunga Hidaya, kwa sasa barabara hii inapitika.
Kipindi hiki cha mvua, tangia kipindi cha El Nino, tumekuwa na changamoto nyingi ya barabara kukatika, madaraja kuharibika na kuzuia shughuli mbalimbali za kiuchumi kuendelea katika mkoa wetu wa Lindi. Hapa Miguruwe kuna ile eneo ambalo kama inavyoonekana kwenye picha, maji yalivyokuwa mengi kipindi cha El Nino na kipindi cha Hidaya yaliharibu barabara na kukata kabisa barabara, lakini ilitulazimu tuweze kuihamisha barabara. Hivyo tuliweka kambi ya siku 4 na tuliweza kuhamisha kabisa barabara, na sasa hivi panapitika vizuri bila changamoto yoyote. Na sasa mawasiliano yamerudi na kazi za kiuchumi na kazi zote za kiujumla zinaendelea bila changamoto yoyote.
Na vile vile sehemu ya Miguruwe, kwenye daraja la Miguruwe, daraja lilikuwa limeharibika, halipitiki, halifananishi tu na madaraja mengine yoyote yale. Lakini kutokea sasa hivi barabara ipo safi sana. Tunashukuru sana viongozi wetu, tunamshukuru Mama Samia kwa kutusaidia, kunamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na wenzake wote, viongozi wote wa wilaya hii ya Kilwa pamoja na mkoa wa Lindi. Hii barabara inaweza kupitika, tunapita sasa hivi kutoka Nangurukuru hadi Liwale. Na hapa kijiji cha Miguruwe daraja limetengenezwa, lipo safi sana kiasi watu tunapita kwa raha zetu. Mama Samia oye!
Changamoto hapa bwana ilikuwa sana barabara. Barabara kwa sana karibia miezi miwili. Lakini sisi hapo tunaishia hapa Zinga, hapa ni Njinjo, na gari zingine zinapita njia ya kaya ya ndefu kabisa kule. Kutoka Dar es Salaam hadi hapa nauli 25. Hapa nachukua bodaboda kwa 15,000, 20 mpaka sehemu zingine huko. Kwa hiyo hapa sasa hivi njia, nashukuru Mungu, leo tayari inamalizika hapa, leo tunaenda kupita leo. Baada ya miezi miwili, na wenyewe tuamini kwa tutapita leo. Kwa tunaomba Mungu hapa tupite salama, tuanze kazi yetu vizuri.
Kwa hiyo nimeshukuru na tumefurahia kiujumla katika kijiji hiki tumetengenezewa barabara ya muda mfupi, kwamba tulikuwa na tatizo la kuhusu miundombinu mbalimbali, kuvuka ng'ambo kuja huku ng'ambo na kwenda sehemu zingine, akina mama walikuwa wanauguliwa na watoto zao wajawazito. Lakini pia tunaishukuru timu yote ya serikali nzima kiujumla Tanzania kwa kutuwezesha na kutufanyia kutujengea barabara yetu hii. Kwa hiyo tunamshukuru na tunaomba izidishe na kututengenezea ili daraja hili kubwa hii, maana tumepata muda, nataka tupate daraja la kudumu. Mama Samia, kaa vizuri na utuangalie kina mama. Ingia mtamboni, tupo pamoja na wewe. Kwa hiyo karibu sana na njoo uione hapa Miguruwe, maana unaisikia tu. Kwa hiyo uje uione tufurahi na sisi tukufurahia kina mama wa hapa.
Changamoto ya Kwa kweli tulikuwa tumepata changamoto kubwa sana kupitia hii njia. Hii njia kwetu ni njia muhimu sana kuliko njia zingine zote, lakini baada ya kunyesha zile mvua, ina maana hapa maji yalikuwa ni mengi zaidi, kwa hivyo daraja likawa limekata. Kwa kweli baada ya kukata ile daraja tulipata changamoto kubwa, watoto wameshindwa kwenda shule, biashara zilisimama kupitia daraja hili. Watu kama mnavyoona, mzigo tulikuwa ukitoka huko tunabebwa na pikipiki kuvusha hapa kwenda nao ng'ambo ya kule, lakini tunashukuru baada ya serikali imetuona, wametukuja kutuwekea njia ya muda. Tunashukuru, tunaamini kwa dakika hizi huduma zetu zitaenda vizuri.
Tangia patikane mafuriko na kuharibika kuvunjika kwa daraja hili, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya kutokuwa na mawasiliano kati ya Nangurukuru Njinjo na Miguruwe Liwale. Hata hivyo, hali ngumu sana iliyotupelekea, kulikuwa kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa sababu ya kutokuwa na mawasiliano, na bidhaa kubwa ambazo watu wa Miguruwe na kuendelea zinatokea upande wa Nangurukuru, basi changamoto zake zilikuja mpaka bei ya vitu kupanda kwa sababu ya kutokuwa na mawasiliano. Wafanyabiashara wote walikuwa wanakotokea hapo, ndio ilikuwa mwisho wao. Wakifika hapa wanatafuta namna nyingine ya kuvusha mizigo kwenda kwenye maeneo ya Miguruwe, Mtepela na Kingombe na Zinga. Hivyo kutokana na gharama hiyo, na wao walikuwa sasa wameshaanza kupandisha bei ya vitu kama vile sukari, mchele, unga na kadhalika. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake waliopo TANROADS, mkoa, wilaya na kadhalika. Wamekuja hapa jana ghafla na kuja kufanya ukarabati mkubwa, yani usiku kucha mashine zinaunguruma, hakuna kulala hapa, kazi tu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa kweli tumeshuhudia barabara ipo katika hali nzuri, manake mpaka magari ya viongozi wamewahi kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, wamerudi na wanapisha, kazi inaendelea. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hasa serikali ya awamu ya sita, kuchukua jitihada za haraka sana kutuunganisha kati ya wilaya ya Kilwa na Liwale, hususan abiria walikuwa wanapata adhabu wakitoka zao Dar es Salaam, wakifika hapa wanafanya tena utaratibu wa kuchukua mabodaboda wale wanaofika Zinga na Kingombe, Mtepela na Liwale huko. Siwezi kufahamu kama Zinga walikuwa wanapata usafiri au vipi.
Hapa nilipo nipo katika eneo la daraja la Miguruwe ambalo lilisombwa na kimbunga Hidaya. Awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo hapa inaendelea. Kwa hakika kinachofanyika na kinachoendelea ni ile hali ya kuonyesha kwamba ile keki ya taifa wa Tanzania wote kwa kila maeneo wanaiambulia. Kwa sababu kama unavyoona hapa nyuma yangu ni eneo lililosombwa kabisa na lilikuwa halipitiki kulingana na mvua kubwa iliyosababishwa na kimbunga Hidaya. Awali yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru meneja wa TANROADS mkoa, nishukuru pia Wizara ya Ujenzi. Mwisho kwa yote nishukuru Mheshimiwa Rais. Matunda yale ambayo anahangaika huku na huku kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinakuja kufanya kazi leo zinaonekana kwenye eneo hili, lakini shughuli hii inayofanyika ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anapambana kwa niaba ya wananchi wake, lakini muda mchache unaoendelea wananchi watatumia hili eneo ambalo ni kiunganishi kikubwa kati ya kata ya Njinjo na kata ya Miguruwe.